Yajue majani bora na pendwa yaliyochukuliwa na wakoloni nchini Tanzania katika karne ya 18 na kufikia kuuzwa kwa wafugaji nchini kilo moja kwa dola 45 mpaka 50 za Kimarekani kwa sasa.
Ni mtafiti upande wa malisho, nipo Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Mabuki, na hapa tulipo ni eneo ambalo tunafanya majaribio ya tafiti mbalimbali ya vipando vyetu vya malisho. Kama mnavyoelewa kwamba nchi yetu karibia 70% ya wananchi wanategemea kilimo na mifugo, ambayo kwa takwimu zilizopo nchi ina kama watu milioni 58. Kwa hiyo 70% ile ni kama watu milioni 40 na kidogo. Lakini pia hawa watu milioni 40 kwa sababu wanategemea kilimo na mifugo, hiki kilimo na mifugo yenyewe inachangia karibia 7% ya pato la taifa. Lakini licha ya kwamba inachangia 7% ya pato la taifa, lakini mifugo yetu inakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo magonjwa, ikiwemo tunakosa mbegu nzuri za wanyama wetu, maji, maeneo ya kuchungia, lakini pia na malisho. Kwa hiyo tatizo kubwa sana ambalo linatukabili sasa hivi, mbali na hayo mengine matatizo, ni malisho. Kwa hiyo taasisi yetu kushirikiana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo ili ambayo iko jijini Nairobi, tuliweza kufanya ufumbuzi wa namna gani tunaweza tukatatua tatizo la ukosefu wa malisho nchini. Lakini kuna majani ambayo yanaitwa Brachiaria, wanayatumia wenzetu wa Brazili, wanatumia Australia, Marekani, na wanafanya vizuri sana kwenye upande wa uzalishaji wa mifugo. Lakini inasemekana kwamba hayo majani miaka ya 1800 mpaka 1900 yalitoka nchini Tanzania na nchi ya Kongo, wakayapeleka kule wakayazalisha, lakini baadaye wakayaleta huko. Kwa hiyo sisi kununua mbegu kutoka Brazil au Australia, kilo moja inagharimu karibia dola 45 mpaka 50. Kwa hiyo almost karibia 100,000 kwa kilo moja. Na wenzetu wana hati miliki ya hizo mbegu zao, kwa hiyo huwezi kuzizalisha.
Brachiaria ni majani bora kwa mifugo hasa ng'ombe, kondoo na mbuzi kwa sifa kemkem kama anavyoendelea kueleza.
Kulingana na tafiti ambazo zimeshafanyika kwa nchi za wenzetu kwamba majani ya Brachiaria yana uwezo mkubwa sana kustahimili hali ya hewa, lakini pia yana uwezo wa kuongeza 15% mpaka 40 ya uzalishaji wa maziwa, lakini pia yana uwezo wa kutrap ile hewa chafu ya ukaa na kuileta ardhini, lakini pia ina uwezo, majani haya yana uwezo wa kurutubisha udongo. Kwa hiyo yana faida kubwa sana, yanakuwa kwa haraka na ule tunasema biomass, wingi wa majani ambao ndo tunauhitaji sisi unakuwa kwa haraka. Kwa hiyo mfugaji au mkulima anayefuga ng'ombe au mbuzi anapata chakula cha uhakika kwa muda mfupi, yani ukikata kwa muda mfupi yanakubali, lakini pia yanastahimili hali ya ukame. Sehemu zetu kubwa ya nchi yetu ni jangwa, ni kama nusu jangwa. Kwa hiyo yanastahimili, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata lishe kwa muda mrefu. Lakini pia haya majani unaweza ukatengeneza, kuna chakula cha kuhifadhi tunasema ni silage, kwamba unaweza ukayahifadhi kwa njia ya silage, ukayakata, ukayavundika, lakini ukaja kuyatumia akiwa na ubichi.
Taarifa za kitafiti zinaeleza uwepo wa aina mbalimbali ya majani haya huku zikiendelea kudadafua tofauti kadha wa kadha kati ya Brachiaria na majani mengine.
Tuliweza kukusanya sampuli 285 nchi nzima tukishirikiana na kituo chetu cha TALIRI Tanga. Lengo ilikuwa ni kujua kwamba haya majani aina ya Brachiaria tunayo aina ngapi, kwamba tuna resource kubwa sana nchi lakini hatuzitambui. Kwa hiyo tulianza kutambua kwenye upande wa malisho kwamba tuna aina ngapi za haya majani, kwa sababu majani yanawezekana yakawa yanatofautiana kwa kuyaona, lakini kwa ndani yana utofauti. Kwa hiyo tulivyokusanya, lengo ilikuwa ni kwamba tujue tuna aina ngapi za hayo majani. Lakini hatua ya pili tulikuwa tunafanya tathmini ya ukuaji wake, tunasema morphological characterization, kujua haya majani 285 ambayo 140 na yako hapa na 140 kitu yako Tanga. Kama mnavyoona hizo ploti ndo tulizokusanya kutoka mikoa mbalimbali. Hapa zipo za mikoa 10: Mwanza, Shinyanga, Kagera, Geita, Katavi, Sumbawanga na Kigoma na Tabora pia. Kwa hiyo baada ya kuyaleta hapa kuangalia ukuaji wake, utofauti wake katika ukuaji, tuliweza kuchukua data.
Yani zile sampuli za ule ukuaji, kuangalia ni majani gani kati ya haya 100 na kitu ambayo tunayo hapa yanafanya vizuri. Tulipata sampuli 10 ambazo zinafanya vizuri katika nchi nzima, lakini kutoka kituoni kwetu tulipata sampuli 5. Lakini hatukuishia hapo, tukasema twende mbali zaidi. Tulikwenda kwenye level ya kupima DNA ya haya majani, kwa sababu yanaweza kawa ni aina moja lakini ametoka kwenye ukoo mmoja. Tukasema tuweze kuona tofauti yake kwa mbali zaidi twende, lakini tukapima zile hiyo DNA kujua vinasaba vyake ili tuweze kujua utofauti. Kwa hiyo tulichagua au majani aina 5 na wenzetu kituo cha Tanga aina 5 ambayo yalifanya vizuri, kwa sababu shida yetu kubwa ni upatikanaji wa malisho. Kwa hiyo tulichagua yale ambayo yanafanya vizuri kwenye ukuaji ili tuweze kupata lishe.
Hali ya hewa na tabia ya nchi ni kigezo kikubwa katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, na hii ni kutokana na baadhi ya tabia ya mimea katika ustahimilivu wa misimu ya jua ama mvua, joto au baridi. Brachiaria inakabiliana vipi na mabadiliko haya ya kimisimu?
Tumeatest katika ekolojia 4 hapa nchini, tunasema different agro ecological zones, kwamba tunapoizalisha hapa Mabuki isije tukaipeleka Mbeya tukaipeleka Dodoma ikawa ni tofauti kabisa, isifanye vizuri. Kwa hiyo majani ambayo mnayaona hapa nyuma yangu ni jaribio ambalo lipo hapa kituoni kwetu Mabuki, lipo kama Mabuki inawakilisha kanda ya Ziwa, lipo Mpwapwa Dodoma inawakilisha kanda ya Kati, jaribio hili lipo Tanga inawakilisha kanda ya Mashariki, lakini pia hili jaribio lipo Uyole Mbeya linawasilisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Lengo ni kutaka kujua aina hizi 10 ambazo tumeziona zinafanya vizuri kwenye vituo viwili zinaweza zikaperform vipi kwenye vituo vingine. Lakini tukishafika hatua hiyo ya kuchagua kwamba sasa kati ya hizi 10 ambazo tumezileta katika majaribio haya, tutaangalia ni mbegu gani inafanya vizuri, jani gani inafanya vizuri katika ukanda fulani au linafanya katika kanda zote. Kwa hiyo baada ya pale ndo tunaweza tukafikia hatua ya kusema sasa tunaanza kuzalisha ili jani kwa ajili ya matumizi ya wakulima. Lakini lengo letu ni kufika hadi kwenye utoaji, uzalishaji wa mbegu, kwa sababu kuagiza mbegu nchi za wenzetu kilo moja na gharimu karibia 100,000 ni gharama kubwa sana ambayo wafugaji wetu hawawezi kuimudu. Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kwenda kwenye stage ya kuzalisha mbegu, lakini hatuwezi kufika kwenye mbegu bado tunachagua, tunafanya selection. Kwa hiyo lengo kubwa kwamba huu mradi ukija kufikia mwisho, kwanza tutakuwa tumepunguza uhaba mkubwa wa malisho, tutakuwa tumeongeza ile productivity, uwezo wa uzalishaji kwenye nyama pamoja na maziwa. Lakini pia kama mnavyojua, malisho ni changamoto ambayo inasababisha ugomvi kwa wakulima na wafugaji. Tunakosa mazao bora ya mifugo kama maziwa yanapungua hasa kipindi hiki cha kiangazi. Tunakosa nyama kama taarifa za hivi karibuni kutoka kwa wanahabari mlivyosikia, masoko ya Dar es Salaam ya nyama imepanda kwa sababu ng'ombe kwenye masoko hakuna, kwa sababu ya hali ya ng'ombe ni mbaya, na ni mbaya kwa sababu hakuna malisho. Kwa hiyo tunategemea kwamba huu mradi utakapofikia mwisho, upatikanaji wa malisho utaongeza tija kwa mfugaji mmoja mmoja, lakini pia kwa wananchi na pato lao. Asante.